Na nipende kwa kutanguliza kusema kwamba mwezi uliopita tulitangaza rasmi mbio za hisani za NMB MARATHON kwa mwaka 2022 ambazo zilikuwa zimeambatana na kauli mbiu ya mwendo wa upendo ambazo zitafanyika mwezi wa 10 mwaka huu. Na tuliwaomba wale wote wenye nia njema kwa ajili ya kutuunga mkono ili kuweza kupata fedha zitakazosaidia matibabu ya akina mama wenye matatizo ya fistula ambao hawana uwezo wa kugharamia matibabu haya, kwani ni matibabu ghali sana kwa Mtanzania wa hali ya kawaida. Na katika kuendelea kujiandaa na mbio hizi za mwendo wa upendo, Jumamosi iliyopita tulikuwa bungeni Dodoma, na moja ikiwa ni katika namna ya kuweza kujinoa na mbio hizi za mwendo wa upendo, lakini cha pili ilikuwa ni kuwaalika waheshimiwa wabunge kuwa sehemu ya hizi mbio za mwendo wa upendo ambazo zitakazofanyika tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2022 viwanja vya Leaders. Na kwa nini leo tuko hapa? Leo tuko hapa ikiwa ni kuonyesha kits za msimu huu wa mwendo wa upendo kwa maana ya NMB MARATHON ya mwaka 2022. Na ndugu waandishi wa habari, tumeleta kits ambazo ni za viwango vya hali ya juu sana, na tutakuwa tayari hapa kuzionyesha baada ya kuwa tumekwisha maliza na maneno yangu haya ya utangulizi. Lakini mtakumbuka wiki iliyopita tulitangaza zawadi za washindi, na tungependa pia kuongeza kutoa ufafanuzi kwamba kwa kila atakayeshiriki mbio hizi atapata medali na medali ya ushiriki, lakini ikiwa ni pamoja na coupon za vinywaji baada ya kuwa wamekwishamaliza mbio hizi. Lakini pia kwa watoto watakaokimbia mbio za kilomita 5, kila mtoto atapata cheti cha ushiriki katika mbio hizi. Na nizidi pia kuwakumbusha kuwa uandikishaji kwa wanaotaka kujiunga na kushirikiana nasi katika mbio hizi za mwendo wa upendo unaendelea katika maeneo ya Juliana Pub iliyoko Mbezi Beach, lakini Mtana Bar ambayo iko karibu na St. Peters. Hii ni kwa siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini kwa Mlimani City hapa tupo siku zote na tunapatikana kwa wale ambao watakuwa tayari kwa kujiandikisha. Lakini kwa wale ambao tayari wamekwishajiandikisha, basi tuendelee kujiandaa kwa kufanya mazoezi ili ifikapo siku ya NMB MARATHON ambayo kwa sasa itakuwa ni tarehe 1 Oktoba, tushiriki kwa ukamilifu. Tushiriki kwa ajili ya kuboresha afya zetu, lakini kwa ajili ya kushindana. Mtakumbuka tulionyesha zawadi kidogo ambazo ni nono. Na nipende tu kutoa ufafanuzi kwamba tulisogeza mbele hizi mbio za NMB MARATHON mwendo wa upendo kutoka tarehe ya awali tulikuwa tumeiwasilisha ya tarehe 24 mwezi wa 9 na kwenda kuwa tarehe 1 mwezi wa 10. Ilikuwa ni baada ya kupokea maombi mengi sana kutoka kwa wananchi na wadau mbalimbali ya kutaka muda zaidi wa kujisajili kwa ajili ya marathon yetu. Mtakumbuka tulikuwa tumetoa ufafanuzi hapo awali kwamba tulikuwa tunatarajia washiriki ambao watakuwa ni zaidi ya 5,000, lakini kadri siku zinavyokwenda tumekuwa tukipata maombi mara kadhaa kwamba tunaomba msogeze kidogo hizi siku ili tuweze kuhakikisha kama ushiriki unakuwa ni mkubwa. Na sasa zikiwa zimebaki takriban siku 10 hadi kufika siku ya mbio hizi za mwendo wa upendo, tunawaomba watu wenye nia njema kutuunga mkono ili kupata fedha zitakazosaidia matibabu ya akina mama wenye matatizo ya fistula na wasiokuwa na uwezo wa matibabu. Na tunazidi kuwaomba wananchi na washiriki ambao hata wale ambao wameonyesha nia kushiriki, unganeni nasi katika safari yetu ya mwendo wa upendo, kwa sababu kupitia ninyi tunatarajia kufikisha lengo letu la kukusanya kiasi cha shilingi milioni 600 ambacho moja kwa moja kitakwenda katika kuhakikisha hawa kina mama wenye matibabu ya fistula wanakwenda kupata matibabu sahihi na wanarudi katika majukumu yao ya kila siku na kusaidia kujenga uchumi wa mmoja mmoja, familia zao na hata nchi kwa ujumla. Lakini kuna namna pia mbali na sehemu nilizokuwa nimezitaja awali, kwa maana ya kuweza kupata nafasi ya kujiunga na mbio hizi, unaweza ukaingia katika tovuti ambayo ni marathon.nmbbank.co.tz na ukajisajili wewe, ndugu, jamaa na marafiki kwenye mbio hizi za NMB MARATHON.
2022 za Mwendo wa Upendo. Kwa hiyo tunaomba wote wale ambao wamekwisha jiandikisha mje Mlimani City kuanzia tarehe 21 ya mwezi huu ambao ni kesho kukusanya kits. Na kama nilivyosema nitazionyesha hapa kits hizi, kwa hiyo kuanzia kesho zitakuwa tayari Mlimani City kwa ajili ya kuzichukua. Mwisho lakini si kwa umuhimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa nchi Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amekubali kuwa mgeni rasmi kwenye mbio za NMB Marathon 2022 Mwendo wa Upendo zitakazofanyika viwanja vya Leaders hapo itakapofika tarehe 1 ya Oktoba 2022 ambayo ni Jumamosi ya wiki ijayo. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha kwa sababu tumeongeza hili dirisha la usajili wa Mtanzania moja moja, lakini makampuni na mashirika binafsi kuzidi kujiandikisha katika mbio hizi kama kampuni, kuandikisha wafanyakazi ili tuweze kufikia lengo hili la ku raise kiasi hiki cha milioni 600 kwa ajili ya matibabu ya fistula kwa akina mama.
Sasa tuna watu 3,000. Wale walioomba tuongeze muda, tunaomba wasije wakakutwa na sold out kwa sababu ya kusubiri mpaka dakika za mwisho. Tunaomba waje kwa wingi, wajiandikishe ili tusiwe na changamoto ya tunaomba kuongeza watu sasa. Lakini cha pili naomba niseme mwaka huu tumepata wadhamini wengi na wakubwa. Tuna wadhamini wakubwa kama Sanlam Life, UAP na wadhamini wengine kama Toyota. Lakini pia wamejitokeza wadhamini wengine ambao wamechangia katika kuongeza zawadi za washindi wetu. Kwa hiyo wale elites kama ulivyowataja watapata zile zawadi zao nono, lakini na wale ambao ni social runners pia watapata zawadi nyingine. Tuna vocha kutoka kama hotel za Serena, Rotana, tuna zawadi zingine nzuri kwa watoto pia kama ice cream na nini. Lakini tuna insurance companies zingine pia ambazo zimetu support sana. Tuna Jubilee, tuna Alliance Life, tuna Britam, tuna Metro Life, tuna Reliance, tuna Strategies, Heritage Insurance na Aris. Na pia tuna mdhamini wetu pia mkubwa wa maji Azam, naye ametuletea udhamini wake kutusaidia maji. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa wingi. Safari hii zawadi ni nyingi, sio tu kwa wale elites na wengine pia. Tunawakaribisha sana.